Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zilizoweza kutufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ikiwa kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement na pia kuwa kiongozi mkuu wa mrengo Azimio la Umoja kwa ujumla, ikiwa na baadhi ya viongozi wakuu akiwemo Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper. Kulingana na ripoti za kuaminika zimeweza kubaini kwamba siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuongoza mkutano wa siri ambapo ameweza kubaini ni nani atakayeweza kuchukua wadhifa wake katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2027. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika siku ya leo zimeweza kubaini kuhusiana na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa ndiye kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement kutafuta mrithi wake wa kisiasa kwa kuwa hana uhakika endapo ataweza kuhusika kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Na mtazamaji, kulingana na picha zilizoweza kuchapishwa kwa ukurasa rasmi wa chama cha Orange Democratic Movement, kiongozi mkuu wa mawasiliano wa ODM Mheshimiwa Philip Etale, mwenyekiti wa chama cha ODM Mheshimiwa John Mbadi na baadhi ya viongozi wakuu wakiwemo katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Opiyo Wandayi ni baadhi ya viongozi wakuu waliweza kukutana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo kwa ajili ya mkutano huo wa siri. Na ikumbukwe ya kwamba siku chache zilizoweza kupita, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baada ya ziara yake katika viwanja vya Kamkunji jijini Nairobi aliweza kubaini na kuweka wazi kwamba ni lazima ataweza kuendelea kupinga serikali ya Kenya Kwanza dhidi ya uongozi usiokuwa sahihi, hasa kutokana na gharama ya juu ya maisha iliyoko hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na baadhi ya viongozi wakuu wa chama cha Orange Democratic Movement wameweza kukizungumzia siku ya leo? Na je, vipi mtazamaji kuhusu maoni yako na jinsi uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unavyoongoza taifa hili la Kenya? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuwa sahihi endapo ataweza kuregesha maandamano kama ilivyokuwa hapo mbeleni? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.